Huduma ya usimamizi wa mashamba au miradi ya mifugo inayotolewa na JOACK Company Limited. JOACK Company Limited hii ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania kwa lengo la kutoa huduma zote zinazohusiana na masuala ya mifugo na kilimo. Usajili wa kampuni hii ni 140 412 198. Kampuni inajihusisha na shughuli mbalimbali za mifugo, lakini vile vile uuzaji wa bidhaa mbalimbali za mifugo. Leo nitawaeleza kifupi kuhusiana na utaratibu ambao una au huduma ambayo inatolewa na JOACK Company Limited ambayo inahusiana na masuala ya usimamizi wa mashamba au miradi ya ufugaji. Kifupi kama nilivyoeleza kwamba JOACK Company Limited ni kampuni inayojihusisha na shughuli zote na kutoa huduma zote za mifugo na kilimo. Lakini kwenye mifugo tuna mambo mengi ambayo tunafanya, especially kwenye kutoa huduma. Kuna huduma ya ushauri, usimamizi wa miradi ya mifugo, tiba, chanjo, uandishi wa miradi, budget au mipango kazi mbalimbali ya mifugo, lakini uchoraji na ujenzi wa mabanda ya mifugo au miundombinu mbalimbali ya mifugo, utafutaji wa masoko, kufundisha mbwa tunafanya, pamoja na huduma ya kudhibiti viumbe waharibifu, yani fumigation. Lakini kwenye bidhaa tuna madawa na chanjo, vifaa au vyombo vya kulishia mifugo, vifaranga tunavyo, kuku wakubwa pamoja na mayai, vyakula vya mifugo, mashine za kuchakata vyakula vya mifugo, mashine za kutotesha vifaranga, vifaa mbalimbali vinavyotumika kwenye ufugaji wa kuku, ng'ombe na wengine. Hayo ni machache tu kuhusiana na huduma na bidhaa ambazo zinazopatikana JOACK. Okay. Malengo ya mkataba huu ni nini? Huu ni mkataba ambao unalenga makubaliano ya pande mbili kati ya JOACK Company Limited na mteja. Lengo kubwa la mkataba huu ni kuhakikisha usimamizi wa mradi au shamba la mifugo ambalo lina lengo kubwa la mkataba huu ni kuhakikisha makubaliano ya pamoja ya usimamizi wa shamba la mifugo ambalo inalenga kuleta mabadiliko chanya kwenye shamba. Lengo la pili ni kuhakikisha ukuaji wa mradi kadri siku zinavyosogea, yani growth. Lakini kingine ni sustainability, kuhakikisha kwamba mradi unakuwa ni endelevu, unakuwa endelevu wakati wote, na hii ni kwa kuhakikisha kwamba upatikanaji wa raw materials, yani agri inputs, lakini vile vile upatikanaji wa masoko ya uhakika ya kila siku. Wajibu wa wahusika wa mikataba. Kuna wajibu wa JOACK Company Limited, lakini kuna wajibu wa mteja. Tumeainisha hapo. Kuna mambo tumeainisha hapo, sitaeleza, lakini unaweza ukayasoma kwa utaratibu. Lakini manufaa ya mkataba huu, kupitia mkataba huu mkulima atapata ongezeko au tija, faida kutokana na mifugo, faida kutokana na mifugo, au vile vile kunufaika na masoko, punguzo la bei ya baadhi ya bidhaa kutoka JOACK Company Limited. Lakini mteja ambaye atatumia chakula chetu hakutakuwa na gharama yoyote ya usimamizi. Gharama ya usimamizi wa shamba inategemea mambo mbalimbali: mahali shamba lilipo, aina ya kuku, idadi ya kuku, idadi ya siku za kutembea shambani, umbali kutoka ofisi zetu za JOACK, idadi ya wafanyakazi ambao watatoka JOACK. Makubaliano hayo yatasainiwa na mteja na mhusika mmoja wapo kutoka JOACK Company Limited, lakini atatiwa baraka na mwanasheria. Karibu sana, tufanye kazi pamoja kwa lengo la kuhakikisha tija inapatikana. Mkataba huu utaambatana na fomu maalum ambayo mkulima atajaa.